Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Salama, kwema kabisa.
Salama kabisa. Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Kasimu, mshabiki wa Yanga Sports Club.
Yanga Sports Club. Tumeona wananchi jana wameweza kupata alama tatu ambazo zimefanikisha kuweza kukaa kileleni. Siri ya ushindi wa jana ni ipi?
Kwanza siri ya ushindi ni muunganiko wa kitimu. Unajua Yanga anacheza kitimu zaidi. Alafu wachezaji wana kujituma ile pale. Kwa hiyo ukichanganya kucheza kitimu na kujituma ndiko kote ambako kumepelekea ule ushindi wa goli 1-0.
Sawa, jana tumeweza kumshuhudia Khalid Aucho akiweza akapoteza pasi nyingi eneo la katikati. Unadhani kitu gani ambacho kimemwathiri Khalid Aucho hivi sasa?
Nafikiri ni kwa sababu kwamba walipaki basi. Sasa timu yote inapokuwa imepaki basi, ina maana hata zile pasi mpenyezo zinakuwa hazifiki sehemu maalum. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wale walikuwa wamepaki basi wamejazana nyuma. Kwa hiyo hata zile pasi mpenyezo zikawa hazifiki kwa wakati maalum. Kwa hiyo ndio maana ukamwona Dr. Khalid Aucho jana hakuwa katika mfumo wake ambao tumeuzoea. Kwa hiyo kama Prison wangecheza katika mchezo wa kujitanua, shambulie ni kushambulie, nadhani zile pasi ambazo za Dr. Khalid Aucho ambao tumezizoea zingefika sehemu maalum yani.
Sawa, jana tumeona ameweza kutengeneza nafasi nyingi sana lakini hamkuweza kuzitumia ipasavyo. Changamoto Yanga inakumbwa na changamoto gani kwenye kumalizia nafasi ambazo mnazitengeneza?
Jana tulikuwa na kijana ambaye analelewa na Yanga, yule Clement Mzize. Kwa hiyo ni bado kijana ambaye ni mdogo, anahitaji muda ili kuweza kuzoea ligi na mashindano kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto ya jana nafikiri kwamba ni uzoefu ambao umesukana kwa yule kijana wetu ambaye tunamlea wenyewe, lakini siku za usoni atakuwa ni kijana ambaye wa kutegemewa katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa nafasi zile angekuwepo kijana King Fiston Mayele, nadhani kwamba hili swali lako usingeuliza tena.
Lakini mbali na Mzize tumeona Mbundo akapoteza nafasi, Tuisila akapoteza nafasi pia. Shida nini wananchi?
Kupoteza nafasi ni sehemu ya mchezo tu. Yaani ni sehemu ya mchezo kupoteza nafasi. Kwa hiyo nadhani mwalimu ameona yale makosa, ataweza kuyarekebisha vizuri yale makosa yale pale. Atarekebisha makosa yale pale. Kwa hiyo kupoteza nafasi katika mchezo ipo na mwalimu ameona, kwa hiyo atalifanyia kazi swala kama hili hapo.
Sawa sawa, jana tumeona ameweza kusherekea sherehe ya unbeaten, michezo 49 bila kupoteza nyewe wananchi. Lakini pia tumeona Faisal Salum alikuwa baada ya kupachika goli alikuwa anaeleza kwa ishara kwamba bado yupo yupo sana Jangwani, wakati mkataba wake umebakia miezi miwili.
Unajua Azam hawana hela. Azam hawana hela kumchukua Yanga, kumchukua Faisal. Yaani hela yao ni ya kuungaunga. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba mimi bado nipo nipo Yanga kwa sababu Yanga wana hela. Yaani Yanga wana mchele, Yanga wana mpunga, wana hela kama mchanga. Kwa hiyo Azam hawana uwezo wa kumchukua Faisal kwa sababu hela yao ni ya kuungaunga. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa ameelewa hili kwamba Yanga ana pesa na yeye hawezi kwenda Azam. Kwa hiyo tunalishukuru kwa katika hilo hapo.
Endapo ikitokea Faisal Salum ameweza kuuzwa, wana Yanga mtakuwa kwenye hali gani?
Kama atauzwa nje ya nchi, nadhani kwamba Yanga itatafuta mbadala wake. Unajua Yanga ni klabu ambayo inapendwa Afrika na dunia. Tulikuwa na Lunyamila, tulikuwa na Saidi Mwamba Kizota. Unaona vizuri, tulikuwa na Kenneth Mkapa. Kwa hiyo akina Shabani Ramadhani. Kwa hiyo Yanga wameondoka watu, amekuja Faisal naye ni mtu. Kwa hiyo hata kama itatokea atauzwa nje ya nchi. Nje ya nchi, nadhani kwamba Yanga watatafuta mbadala wake, lakini sidhani kama Faisal anaweza kauzwa ndani ya nchi. Ndani ya nchi hapana. Sababu ndani ya nchi hii hakuna mtu ambaye mwenye fedha kumnunua Faisal Salum.
Sawa, tumeona shuti ambalo amelipiga jana, goli ambalo amelifunga Faisal Salum lina gharama ni kiasi gani?
Wana lile goli hatari sana. Yaani nafananisha na Ndoige. Unajua yule kipa kama angeenda kushoto angekutana nayo, na angeenda kulia angekutana nayo. Kwa ile goli ya Faisal ilikuwa ni Ndoige yani. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana. Thamani ni kubwa na amefunga lile goli katika muda mwafaka ambao wana Yanga walikuwa wanatarajia tukate keki katika hali ya ushindi zaidi yani. Kwa ni goli zuri sana.
Sawa, wape salamu sasa watani. Nyie mpo kileleni lakini bado mna faida ya kiporo mchezo mmoja, wenzenu washamaliza raundi ya kwanza.
Wale Namungo wajiandae Jumatano.
Naye anaenda kupasuka Majaliwa Stadium. Ajiandae, naye tunaenda kumpasua. Tutazidi kukaa kileleni, tutamwacha mtani kwa pointi 4. Pointi 4. Kwa hiyo Simba asifikirie ubingwa mwaka huu. Yeye anatakiwa afikirie ubingwa miaka 5 ijayo, lakini kwa miaka 4 atusubiri kwanza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.